Okay, wale wote ambao wamekuwa mkifuatilia channel ya Richstar, au kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuiona video hii, jina langu ni Richstar. Ningependa kabisa kupitia video hii nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa watu wote ambao wamekuwa ndani ya jumuiya hii ya channel ya Richstar. Hakika support yenu ni kubwa sana kiasi kwamba yani nashindwa kabisa niseme nitoe kitu gani au niongee vipi, lakini tu ni furaha kwa sababu unavyofanya kitu unaona kabisa kwamba unawasaidia vijana wenzako, inakutia moyo. Napokea message nyingi sana, napokea maoni mengi sana na nimekuwa nikijitahidi kuyafanyia kazi. Lakini katika kufikisha subscribers 3000 na zaidi, ningependa nitoe zawadi ambayo zaidi hiyo ni ushauri ambao utakutia moyo wewe ambaye unatamani kufika hapa nilipo, wewe unayetamani pengine kupita zaidi ya hapa nilipo. Kuna vitu lazima nikwambie ili usivunjike moyo. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa ujue kwamba hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua. Kama unataka uwe producer bora, ina maana ni wewe ndio mwenye maamuzi, sio kwamba kuna huwezi, unaweza. Kama unatamani kufanya vitu vizuri kama ninavyofanya mimi au zaidi, unaweza, ni wewe tu mwenyewe. Kwa hiyo keep on focus, focus katika kitu unachokifanya ndo cha msingi. Na ninavyosema keep on focus ni kwamba kuna vitu lazima uvifanye ili kwamba wewe ujionyeshe kwamba wewe una focus. Kwa mfano upo unajifunza wewe kwa kupitia tutorial maybe za kwangu au za mtu mwingine. Kuna mistake kubwa sana ambayo watu wengi wanaojifunza kupitia tutorial wanafanya, kiasi kwamba sasa wanabaki kujilaumu au kuwalaumu watu kwamba bwana, kupitia tutorial huwezi kufanikiwa, unapoteza muda. No, kama wewe unaamini hivyo huwezi kufanikiwa. Yeah, it's true, huwezi kufanikiwa kama wewe mwenyewe unaamini hivyo. Ila kama huamini kwamba mimi naweza nikafanikiwa kupitia tutorials za watu tofauti tofauti ambao wamefanikiwa, ambao wanajua zaidi, yeah, it's true, unaweza ukafanikiwa. Sasa kwa nini watu wengi wanajilaumu hivyo? Ni kwamba watu wengi wanakuwa wanajifunza hawako serious, hawafocus katika kujifunza. Let's say kwa mfano mtu anajifunza kupitia tutorial labda mtandaoni au ka download tutorial, anaangalia video ile tutorial, hapo hapo anachati, hapo hapo yuko Facebook, hapo hapo amefungua WhatsApp, hapo hapo amefungua YouTube page anaangalia, hapo hapo amefungua game anacheza. Katika mazingira kama hayo huwezi kufanikiwa kwa urahisi. Unavyoangalia tutorial, funga kila kitu, fungua tutorial. Kama unajifunza Photoshop, fungua video ile inayohusiana na Photoshop, fungua na program ya Photoshop, fuatisha kile kitu ambacho unaambiwa ufanye, sikiliza unachoambiwa uzingatie. Vitu kama hivyo ndo utajifunza haraka haraka. Kwa hiyo kitu cha muhimu kabisa katika kujifunza ni keep on focus. Akili yako itune kama uko shule. Kama akili imechoka acha, usilazimishe kujifunza. Umeona? Utakapokuwa na mood ya kujifunza, unajifunza. Umeona? Vitu vingine jaribu kuwafollow watu ambao wamefanikiwa, ambao wanafanya vitu ambavyo wewe unawish kuvifanya. Umeona? Kama wewe ni producer, basi follow maproducer ambao wamefanikiwa. Kama wewe ni video director, unatamani ku video director, basi follow wale directors wakubwa ambao wanakuinspire. Lakini utakuta mtu yeye ni artist, anatamani kuwa upcoming artist mkubwa, lakini page zake ukiangalia amewafollow watu wa udaku, amewafollow wachekeshaji, amewafollow watu wanasiasa. Hawezi kukusaidia chochote. Wewe wafollow watu ambao wanakusaidia. Kama wewe ni graphics designer, unaweza ukawafollow ma graphics designer wakubwa ambao wamefanikiwa. Umeona? Kwa hiyo itakufanya, itakuinspire. Lakini utakuta mtu yeye ni designer, amemfollow Mange Kimambi, amemfollow nani, sijui nini. Yani ni vitu ambavyo haviwezi kukusaidia, hawawezi kukuinspire kwa namna moja au nyingine katika safari yako ya mafanikio katika kujua kitu fulani. Kwa hiyo hicho ni kipande tu cha ushauri ambacho sio sheria, lakini ukikifuatisha kesho na kesho kutwa utanikumbuka, utafanya vitu vizuri ambavyo navyovifanya mimi. Pengine utakuwa zaidi ya mimi, kwa sababu mimi sio kila kitu najua, lakini pia katika kujua kwangu ni kwamba every second, hour, minutes ni mtu ambaye najifunza. Na hata zile comment mnazonitumia, message mnazonitumia kule Facebook, message mnazonitumia kupitia WhatsApp namba yangu, nazifanyia kazi kwa namna moja au nyingine.